Biblia inasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa nini tutafute ufalme? Lakini pia kwa nini tutafute haki? Asante sana. Kiukweli mimi niseme tu ya kwamba haki ni haki, sio kitu fulani ambacho Mungu amekishika au anakimiliki. Bwana asifiwe. Yaani watu wengi huwa wanachanganya kama ulivyoniuliza kwamba haki ni nini. Tunaposema haki ya Mungu, maana umeniuliza haki ya Mungu ni nini. Tunaposema haki ya Mungu, ningependa ufahamu wewe unayenisikiliza na kunitazama. Tunaposema haki ya Mungu, tusifikiri haki ya Mungu labda ni kitu fulani ambacho labda Mungu amekishika au labda Mungu anakimiliki. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, kwamba labda kuna kitu fulani Mungu anacho, amekimiliki, amekishika. Hapana. Haki ya Mungu ni sifa au masharti au sharti ambalo Mungu ameliweka. Sawa, ulielewe. Haki ya Mungu, tunaposema haki ya Mungu ni sifa au sharti ambalo Mungu ameliweka ili mtu yoyote akifanya lile sharti, akitimiliza lile sharti au akiwa na ile sifa, anaambatana na nani? Na Mungu. Amen. Naomba nirudie. Tunapozungumza kwa habari ya haki ya Mungu, fahamu kitu kimoja, na kama ulivyoniuliza, fahamu ya kwamba haki ya Mungu ni sifa au sharti ambalo Mungu ameliweka, alafu yeyote atakayetimiliza zile sharti au yeyote atakayekuwa na ile sifa ambayo Mungu ameiweka, tunasema huyu mtu anakuwa na haki mbele za Mungu. Kwa mfano, labda niseme kitu hiki, tuwe labda na mtoto A na baba A, lakini pia tuwe na mtoto B na baba B. Alafu mtoto A akaenda kukabidhiwa kwa baba B na mtoto B akaenda kukabidhiwa kwa baba A. Kwa hiyo mtoto A akaondoka na baba B, wakaenda kuishi nyumbani kwa baba B, na mtoto B akaondoka na baba A, wakaondoka kwenda kuishi kwa baba A. Sasa kama mtoto, maana yake kuna vitu atakuwa anavihitaji, sawa? Kuna vitu atakuwa anavihitaji kutoka kwa baba. Kwa hiyo mtoto A anaweza akawa anahitaji mahitaji yake ya kila siku kutoka kwa baba B. Lakini baba B akasema ya kwamba hapana, wewe una baba yako, una haki ya kunifuata mimi na huna haki ya kunidai mimi kwa sababu mimi sio baba yako. Na ukiangalia kiukweli, ana sababu ya kumjibu hivyo kwa sababu hakuna kitu kilichomuungamanisha au hakuna kitu kilichomuunganisha mtoto A na baba B. Kwa sababu ili mtoto A aweze kuwa na sababu ya kumdai baba B matumizi ya kila siku, ni sharti wao wameunganishwa katika namna ya uzazi. Amen. Kwa hiyo sasa, ili mtoto A aweze kupata mahitaji yake yote, ni lazima amtafute mzazi ambaye ameunganishwa na yeye katika namna ya uzazi. Sasa kwa tafsiri rahisi ni kwamba mtoto A inatakiwa aende kwa baba A akaombe uniform, akaombe viatu, aombe chakula, aombe fedha na chochote anachokihitaji kwa ajili ya matumizi yake ya kila siku. Kwa hiyo mtoto A hawezi kuwa na sababu za msingi na za kutosha za kuhitaji kila kitu anachokihitaji, au ana sababu za msingi na za kutosha za kupata kila kitu anachokihitaji kutoka kwa baba B. Kwa hiyo sasa, kama ni hivyo, ili mtoto A aweze kupata mahitaji yake yote ya msingi, ni lazima basi aambatane na baba A kwa sababu ndio baba yake aliyoungamanishwa naye. Sasa mtoto A amekosa mahitaji kwa baba B kwa sababu hana sifa inayomfanya yeye apate mahitaji kutoka kwa baba B. Lakini pia sharti la mtoto A kupata mahitaji kutoka kwa baba B, sharti awe amezaliwa na baba B. Kwa hiyo, kwa lugha nyingine niseme hivi, Kwa lugha nyingine, kama ulivyoniuliza, niseme hivi, nataka kuielezea hii haki ili iweze kueleweka vizuri zaidi. Kwa lugha nyingine naweza kuitamka ya kwamba haki inatangulia kundi la watu au inatangulia mtu. Sawa eh? Ili kuweze kuwa na haki, tukiachana na haki ya Mungu kwanza, haki kama haki, sharti atangulie mtu au litangulie kundi la watu wanaoandaa jambo fulani la kulifanya au wanaoandaa kitu fulani, alafu kile kitu kinatengenezewa masharti, kinatengenezewa na sifa. Sawa? Haki ndipo inapokuja kwamba lazima kuwe na kundi la watu au lazima kuwe na mtu anayeandaa kitu ambacho mtu anakihitaji, alafu ili yule mtu anayekihitaji kile kitu aweze kukipata, huyu mwandaaji wa hicho kitu anaweka sifa na masharti ambapo itampasa yule mtu anayehitaji awe na hiyo sifa au atimilize hayo masharti ili aweze kukipata hicho kitu. Kwa hiyo sasa, yule mtu anayehitaji hicho kitu kilichoandaliwa akiwa na sifa hiyo, tunasema ana haki sasa ya kupata kile kitu kilichoandaliwa. Lakini pia yule mtu anayehitaji hicho kitu akitimiliza masharti ambayo mtengenezaji, mwandaaji wa kile kitu ameandaa, akitimiliza yale masharti, tunasema sasa ana haki ya kuwa na hicho kitu au kumiliki hicho kitu. Ndivyo hivyo ninavyoweza kutafsiri maana ya haki ya Mungu katika tafsiri za kawaida. Sawa, kama nilivyotolea mfano, nashukuru kwa ajili ya swali lingine. Kama nilivyotolea mfano hapo mwanzo kwa habari ya haki ya mtoto kwa haki ya mtoto kwa baba au haki ya baba kwa mtoto. Sawa eh? Kama nilivyoongea hapo mwanzo kwa habari ya haki ya mtoto A kwa baba B. Kama nilivyosema ya kwamba mtoto A ana haki kwa baba B kwa sababu kwanza ana sifa, kwa sababu sio mzazi wake, lakini pia ni sharti awe amezaliwa na yule baba ndio atakuwa na sifa. Lakini kama ulivyoniuliza kwa upande wa kimungu, ili mtu aweze kuwa na haki, ningependa, ningeweza kuchora, ningechora, lakini kwa siku zijazo nitapata nafasi ya kuchora huo mchoro, lakini kila mtu awe na huo mchoro katika picha ya hisi kwenye kichwa chake, aweze kuwa na huo mchoro. Tunapozungumza haki mbele za Mungu, nilisema ya kwamba tunaposema haki, kwanza sharti itangulie mtu au kundi la watu. Au kwa neno lingine, ninapozungumza kwa habari ya haki, sharti atangulie muandaaji wa kitu fulani. Sawa? Maana yake ni kitu kimoja. Hatuwezi kuzungumza tu haki isipokuwa tunazungumza kuna kinachotafutwa. Sawa? Kwa hiyo kuna mambo ya kuangalia. Kuna kinachotafutwa ili mtu huyo aambiwe kwamba ana haki katika hicho. Nani anastahili kupewa hiki? Nani anastahili kuambiwa hiki? Kwa hiyo kwanza fahamu kuna mwandaaji wa jambo, alafu kuna jambo lenyewe, alafu yanaandaliwa masharti na sifa kwa ajili ya kulifikia lile jambo, alafu yuko ambaye anatakiwa awe na sifa na aweze kutekeleza masharti ili aweze kulifikia lile jambo. Utakuwa umenielewa? Yuko mtu anaandaa jambo au anaandaa kitu, kinaandaliwa kitu chenyewe, alafu inaandaliwa sifa na masharti kwa ajili ya kupata kile kitu, alafu sasa nyuma yake tunamkuta mtu ambaye anatakiwa kuwa na sifa za kupata kile kitu au anatakiwa kutimiliza masharti ambayo mwandaaji ameyatengeneza, ameandaa kwa ajili ya yule mtu kupata kile kitu. Kwa upande wa Mungu iko hivi. Mungu ametuandalia mbingu. Mungu ametuandalia mahali pa kuishi sisi milele. Na hapo ni mahali panaitwa mbinguni. Mahali ambapo Mungu yupo, kama Biblia inavyosema ya kwamba mbinguni ni mahali Mungu anakaa, lakini duniani ni mahali pa Mungu kuweka miguu yake. Kwa hiyo Mungu ametuandalia mahali pa sisi kwenda. Lakini ili kufika mahali pale tunahitaji kuwa na sifa fulani. Na si hivyo tu, tunahitaji kutimiliza masharti ambayo Mungu ameyaweka. Tunafahamu ya kwamba hakuna mtu anayefika mbinguni isipokuwa kwanza kwa sharti la utakatifu. Amen. Hakuna mtu anaweza kufika mbinguni isipokuwa kwanza kwa sharti la utakatifu.
Kwa hiyo jambo la kufahamu ni kitu kimoja, ya kwamba tunahitaji kwenda mbinguni, lakini anayekwenda mbinguni, yani Mungu ameandaa mbingu, yeye Mungu ametutaka sisi tufike mbinguni, lakini kabla ya kuifikia hiyo mbingu akaweka sharti na sifa. Akaweka sharti ya kwamba sharti la kuingia hapo mbinguni ni mtu awe mtakatifu. Amen. Sasa katika kufikia ule utakatifu akaweka sifa ya mtu mtakatifu anatakiwa aweje, na akaweka masharti ya mtu kuwa mtakatifu. Sijui unanielewa? Akaweka masharti ya mtu kuwa mtakatifu. Kwa hiyo sasa ukitimiliza yale masharti, ukiwa na ile sifa ambayo Mungu anahitaji, tunasema sasa una haki ya kuwa mtakatifu na una haki ya kuingia mbinguni. Kwa hiyo huwezi kuwa na haki isipokuwa kwanza una sifa, lakini pia umetimiliza masharti ya kufikia pale ambapo pameandaliwa. Sasa ni kama tuchukulie picha ya hisi, ni kwamba ukitaka kuwa na haki ni kama Mungu ameandaa kamzigo fulani hivi. Chukulia picha ya kwamba Mungu ameandaa kamzigo fulani, mzigo mkubwa ameuandaa akauweka mahali. Mungu amesimama hapa, mzigo wake uko katikati, na wale wanaotafuta haki ya Mungu wamesimama kwa mbali kwa kule. Katika ule mzigo ambao Mungu ameweka pale pembeni, ameandika neno kubwa, haki ya Mungu. Ndani ya ule mzigo ulioandikwa haki ya Mungu, ndani yake kuna sifa, yani ndani yake kuna vitu viko ndani, maana ile haki ya Mungu ni package, ni mzigo tu umeandikwa haki ya Mungu. Lakini ndani ya kile kifurushi cha haki ya Mungu kuna vitu vyenyewe sasa ambavyo viko ndani vilivyofanya ule uonekane kuwa ni mzigo. Ndani yake kuna kitu kinaitwa sifa, ndani yake kuna kitu kinaitwa masharti. Sawa? Alafu chini ya ile sifa na masharti, chini yake pale kuna utakatifu umewekwa. Kwa hiyo ule mzigo ambao ameuweka Mungu, tunachukulia picha ya hisi. Ule mzigo ambao Mungu ameuandaa, ndani yake kuna vitu vitatu. Kuna bidhaa tatu au kuna malighafi tatu ziko ndani yake, au kuna vitu vitatu viko mule ndani yake. Amevipanga. Chini kabisa ameweka utakatifu, alafu juu ya utakatifu akaweka sifa, juu ya sifa akaweka masharti. Kwa hiyo ukiuangalia ule mzigo ulioandikwa haki ya Mungu, unaweza ukaona labda ni mzigo tu umekaa tu mmoja, lakini kumbe ndani yake kuna vitu vitatu. Sasa Mungu anasema, mimi niko huku, mzigo nimeweka hapa umeandikwa haki ya Mungu, na nyie mko mbali. Nyie wote mnataka kunifikia mimi, yaani nyinyi wote mnataka kukubaliwa na mimi. Sasa sharti langu ni kwamba ni lazima uubebe huo mzigo wa haki uje nao mpaka hapa mimi nilipo. Ili niweze kukukubali, ni lazima uwe na uwezo wa kubeba huo mzigo nilioandika haki ya Mungu. Toka hapo ulipo, ubebe huo mzigo njoo nao mpaka mimi nilipo, ndipo nitakapokukubali na ndipo nitakaposema ya kwamba wewe una haki mbele zangu. Sasa yule mtu anachotakiwa kufanya ni kwamba atoke pale alipo, afike mpaka pale kwenye mzigo ulioandikwa haki ya Mungu, alafu afungue ule mzigo. Akishafungua package ya kwanza atakayekutana nayo pale juu, atakutana na mzigo mwingine mule ndani. Ameshafungua, atakutana na mzigo pale ndani umeandikwa sharti. Kwa hiyo cha kwanza lazima apambane na mzigo unaitwa sharti. Akishauweza ule mzigo unaitwa sharti, aje chini akutane na mzigo unaitwa sifa. Akutane na sifa. Akishaweza sharti na sifa, ndio sasa aje aweze ule mzigo ambao unaitwa utakatifu chini yake. Akishaweza mizigo hii yote mitatu, anaruhusiwa sasa kuifunga ile package, anaruhusiwa kuifunga na kubeba mzigo wote sasa unaitwa haki. Ndio anaenda kwa Mungu. Amen. Maana yake ni nini sasa? Ni sawa na Mungu akwambia kwamba ukifika pale, fungua ule mzigo, alafu uwe na uwezo wa kubeba mzigo unaoitwa sharti, uweke pembeni. Uwe na uwezo wa kubeba mzigo unaoitwa sifa, uweke pembeni.
Alafu uwe na uwezo wa kubeba mzigo unaoitwa utakatifu, uweke pembeni. Ukishaweka pembeni, mimi Mungu ninakuambia virudishe tena. Unachukua utakatifu unarudisha chini, unachukua sifa unaweka juu yake, unachukua sharti unakuja unaweka juu yake, unafunga ile pakeji yako iliyoandikwa haki ya Mungu, alafu unaibeba unapeleka kwa Mungu. Sasa huu ni mfano wa kawaida sana niliokupa ambao utakusaidia kufahamu tunaposema haki ya Mungu ni nini. Jamani, haki ya Mungu sio kitu ambacho Mungu amekishika. Haki ya Mungu ina mambo kadhaa muhimu. Haki ya Mungu ina vitu vitatu ndani yake. Na wakati mwingine katika hivyo vitu vitatu kuna vitu viwili vinabeba sifa hii moja. Tunaposema haki ya Mungu ina vitu vitatu ndani yake, maana yake haki ya Mungu ndani yake ina sifa, ina sharti. Vitu hivi na kupelekea kwenye utakatifu ndivyo vinavyokufanya wewe uweze kuwa na haki. Kwa hiyo kwa ufupi ni sawa na kusema hivi, Mungu anasema ili uweze kupatana nami, ili uweze kuja kwangu, ili uweze kushinda siku ya hukumu ya haki, ni lazima uwe na haki mbele zangu. Na mtu anayekuwa na haki mbele zangu, yaani mtu anayestahili kukaa na mimi, ndio tafsiri yake. Mtu anayestahili kukaa na mimi hata kurithi uzima wa milele, sharti lake kubwa atimilize masharti ambayo mimi nimewaweka, lakini sharti lake kubwa ni lazima awe na sifa ambazo mimi ninazihitaji. Amen. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba haki mbele za Mungu au haki ya Mungu sio kana kwamba ni kitu fulani ambacho Mungu anamiliki, hapana. Lakini ni masharti uliopewa wewe uyafanye. Ni sifa ambayo Mungu anataka wewe uwe nayo ili umwendee. Si unaelewa? Hiyo ndio haki ya Mungu, haki ya Mungu. Lakini pia kama ulivyouliza, nipende kusema tu ya kwamba haki ya Mungu sio kitu ambacho Mungu anamiliki. Unajua wengine wanaweza kufikiri labda haki ya Mungu ni kitu ambacho labda Mungu anamiliki, labda Mungu anastahili kitu hicho kukifanya kwa watu, au labda ni kitu ambacho kinamstahilisha Mungu. Hapana. Tunaposema haki ya Mungu ni sawa na, nikutolee mfano wa utumishi katika namna ya serikali, sawa? Tukiangalia katika utumishi wa umma, nitolee mfano wake. Tunapozungumza kwa habari ya haki ya Mungu, ukiangalia mfano kwenye utumishi wa umma, ili uweze kuwa na haki mbele ya serikali au ili uweze kuwa na haki kama mtumishi wa serikali au mtumishi wa umma, yani maana yake ili uweze kuwa na sababu ya kupata mikopo serikalini, kulipwa mshahara kila mwezi, na wewe kuhesabiwa kama mtumishi wa umma, uweze kupata kitambulisho cha kazi, uweze kupata kitambulisho kama mtumishi unayetambuliwa na serikali, ili uweze kuwa na haki zote kama mtumishi wa umma, kuna mambo unatakiwa uyatekeleze. Amen. Kwanza, lazima uwe na sifa inayoendana na mtumishi wa umma husika. Amen. Serikali ina sifa zake, kwamba tunahitaji daktari tutakayemwajiri awe na sifa 1, 2, 3. Tunahitaji mwalimu tutakayemwajiri awe na sifa 1, 2, 3. Wewe unachotaka ni kupata mshahara, kupata mikopo na kuwa mtumishi wa umma. Sasa kabla hujapata mshahara, hujapata mikopo na kuwa na haki zote kama mtumishi wa umma, kwanza lazima uwe na sifa. Ukisha kuwa na sifa, utafanya interview kwanza. Ukisha kuwa na sifa, utaandika barua ya maombi. Ukishakubaliwa, ile barua ikishafika kwenye hatua fulani, utapelekwa kwenye interview. Ukishapelekwa kwenye interview, maana yake unaweza kukubaliwa ukapita ukaingia kuwa mtumishi wa serikali, sawa. Lakini kabla ya hapo, tunatarajia kwamba sifa peke yake hazitoshi. Unahitaji kutimiza masharti. Amen. Unahitaji kutimiza nini? Masharti. Elimu yako inaweza kukupa sifa ya kuajiliwa. Umri wako unaweza kukupa sifa ya kuajiliwa.
Masomo uliosoma yanaweza kukupa sifa ya kuajiriwa, lakini kuna sehemu ya kutimiza masharti. Kuna sharti. Wanaenda wanakuambia wewe umeajiriwa katika wilaya hii, sharti ni kufanya kazi ndani ya wilaya hii, sharti ni kuishi ndani ya wilaya hii, sio kuishi ndani ya wilaya nyingine. Kwa hiyo kuna sifa, lakini kuna masharti. Kwa hiyo ukiweza kuvuka sifa hizo na ukiweza kuvuka masharti hayo, ndio sasa unachukuliwa kama mtumishi wa serikali. Amen. Unachukuliwa sasa kama mtumishi wa serikali baada ya kuonekana una sifa, lakini pia umetimiza masharti yote ambayo serikali imewekwa juu yako. Sasa tunasema ya kwamba hii tunaita sifa ya ujumla. Ukishafika hatua sasa ya kukubaliwa kuwa mtumishi wa serikali, hapo tunasema ya kwamba umefikia hatua ya kuwa na sifa ya ujumla. Sifa ya ujumla ni ile inayoambatanisha sifa ulizonazo. Yani sifa ya ujumla ni ile sifa inayoambatanisha sifa ulionayo, lakini pia na masharti ulioyaweza juu ya kile kitu unachokiendea. Kwa hiyo ukiwa na sifa na ukiweza kwa kutimiliza yale masharti, tunasema sasa una sifa ya ujumla. Sasa ile sifa ya ujumla kwa lugha ya rahisi tunasema sasa ndio tayari umeshakubaliwa kuwa mtumishi wa serikali. Sasa ukishakubaliwa kuwa mtumishi wa serikali, ndio sasa chini tunakuja, una haki zote kama mtumishi. Lakini kwanza hukuweza kuwa na haki zote kama mtumishi wa serikali isipokuwa uliambiwa sifa ni hizi na masharti ni haya, ukayatekeleza, ukawa na sifa ya jumla ambayo ukafanyika kuwa mtumishi wa serikali. Baadaye baada ya kufanyika kuwa mtumishi wa serikali ndio ukaja kuwa na haki zote sasa kama mtumishi wa serikali. Bwana asifiwe sana. Maana yake baada ya kuwa mtumishi wa serikali sasa ndio ikakusababisha wewe uwe na haki juu ya mikopo, ukawa na haki juu ya mshahara, ukawa na haki juu ya likizo, ukawa na haki juu ya kila kitu kama mtumishi wa serikali. Kwa hiyo sifa, masharti yanakupa kuwa mtumishi wa serikali. Ukishakuwa mtumishi wa serikali, sifa ya ujumla ndio inakupa sasa haki ya wewe kuwa na mikopo na kila kitu. Okay, sawa. Na kama mfano niliotolea huu, sawa na ulivyoniuliza, kama mfano niliotolea kwa upande wa utumishi wa umma, lakini pia hata kwa Mungu hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Maana yake kabla hujawa na haki zote mbele za Mungu, kabla hujafika kwenye hatua ya kukubaliwa na Mungu, kwanza lazima uwe na sifa ambayo Mungu anahitaji. Pili, lazima utimilize masharti ambayo Mungu ameyaweka. Ukiwa na sifa na ukitimiliza yale masharti, tunasema unakuwa na sifa ya ujumla, ambayo sifa ya ujumla ni tunaita utakatifu. Kule kwenye utumishi wa umma tulisema ni utumishi wa umma. Ukiwa na sifa na masharti unakuwa na sifa ya ujumla ambayo ni utumishi wa umma. Kwa Mungu, ukiwa na sifa ambazo Mungu anazitaka na ukitimiliza masharti ambayo Mungu anayataka, tunasema unakuwa na sifa ya ujumla ambayo ni utakatifu. Sifa yako na kutimiliza masharti inakufanya kuwa mtakatifu. Utakatifu ni sifa ya ujumla. Lakini ukisha kuwa mtakatifu sasa ndio inakupelekea sasa kwenye hatua ya kuwa na haki mbele za Mungu. Maana yake utakatifu huo utakosababisha wewe uwe na haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa sababu sharti la mtu anayetakiwa na Mungu ni moja tu, ni sharti awe mtakatifu. Kwa hiyo, kwanza sifa za Mungu mbele yako, pili masharti lazima uyatimilize. Sifa na masharti yanakufanya kuwa mtakatifu, alafu ukisha kuwa mtakatifu sasa ndio inakufanya sasa kila kilicho cha Mungu unakipata. Una sababu sasa ya kushinda katika siku ya hukumu ya haki, una sababu ya kuurithi uzima wa milele, una sababu ya kuzungumza na Mungu, na una sababu sasa ya kusema mimi na Mungu ni marafiki na tu familia moja na Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi mimi nizungumze ya kwamba tunapozungumza haki ya Mungu, jamani mnaonisikiliza na kunitazama, tunapozungumza haki ya Mungu tusifikiri ya kwamba ni kitu ambacho Mungu labda anakimiliki, sisi tunakipigania, tunakitafuta, au tusifikiri labda ni kitu fulani ambacho Mungu amekaa nacho mahali. Hapana. Tunaposema haki ya Mungu ni kitu ambacho Mungu amekiandaa ili kumfikia yeye, ili tuweze kushinda kwenye hukumu ile ya mwisho, ili tuweze kurithi uzima wa milele. Kile kitu alichokiandaa, kwa sababu uzima wa milele ni wa kwake.
Mbingu ni ya kwake. Kwa hiyo ameona ni vema kwamba anayetaka uzima wa milele ambao ni wa kwangu na anayetaka mbingu ambayo ni ya kwangu, sharti awe na sifa hii, awe ametimiliza masharti haya, ndio atakuja ataingia kwangu. Kwa hiyo nipende tu kuishia tu hapo ya kwamba kila mmoja ajitahidi kuona ya kwamba anakuwa na sifa ambazo Mungu anazihitaji, ambayo sifa kubwa ni utakatifu, lakini pia anatimiliza masharti ambayo Mungu anahitaji. Na ili uweze kuzijua hizo sifa ambazo Mungu anazihitaji, lazima ujifunze kutoka kwa watumishi wa Mungu, lakini pia lazima ujifunze kusoma Biblia, neno la Mungu. Lakini pia ili uweze kutimiliza masharti ambayo Mungu ameweka juu yako, ni lazima ujifunze kutoka kwa watumishi wa Mungu na ujifunze maneno ya Mungu siku hata siku kama tunavyofundishwa siku zote. Basi mimi niwashukuru tu na nishukuru ndugu yangu kwa kuniuliza maswali haya machache. Nami nafikiri nimejibu kulingana na vile ambavyo ninafahamu, na ninaamini kwamba Mungu amenitumia kujibu hayo katika roho na kweli. Na nafurahi sasa, ninajua ninauacha mjadala huu moyo wangu ukiwa na amani, nikijua sasa watu wanaelewa maana ya haki ya Mungu ni ipi, kwamba kumbe haki ya Mungu ni wewe mwenyewe uwe na sifa ambayo Mungu anaitaka, ni wewe mwenyewe utimilize masharti ambayo Mungu anayataka. Ukifanya hayo inakufanya wewe kuwa mtakatifu, na ukisha kuwa mtakatifu basi Mungu ana sababu ya kukupa uzima wa milele. Mungu ana sababu ya kukuvusha siku ya ile hukumu ya haki. Sasa unakuwa na haki mbele za Mungu, unakuwa na haki mbele za Mungu, haki mbele za Mungu. Kwa hiyo huwezi kupata hivyo alivyoviandaa Mungu isipokuwa umekuwa na sifa aliyoiandaa na masharti ambayo Mungu ameandaa. Sawa. Kuna neno moja watu wanapenda kulifahamu kama walivyoniuliza haki ya binadamu ni nini? Na siku moja nilisema na leo napenda kusema haki ya binadamu ni haki ya Mungu. Sawa. Haki ya binadamu ni haki ya nani? Ni haki ya Mungu. Tuchukulie mfano. Tumesema mtoto A anadai haki yake kwa mzazi B. Lakini kwa kawaida mtoto A ilibidi adai haki yake kwa baba A. Kwa hiyo sasa haki ya baba A ndiyo haki iliyoambatanishwa kwa mtoto A. Sasa ili mtoto A aweze kupata haki ya baba A, ni lazima kuwe na sifa iliyomuunganisha mtoto A na baba A. Kwa hiyo sasa tunaposema haki ya binadamu ni haki ya Mungu, maana yake ni hii: mwanadamu hawezi kuwa na haki isipokuwa kile alichotaka Mungu kifanywe na mwanadamu. Nirudie. Tunaposema haki ya binadamu ni haki ya Mungu, maana yake ni hivi: haki ya Mungu ni kile kitu ambacho Mungu anataka wewe ufanye ili akupe. Sawa. Lakini haki ya binadamu ni kile kitu ni ile kitu ambayo wewe unatakiwa ufanye ili upewe. Sasa jamani, hapo mjaribu kuelewa. Ukiangalia haki ya Mungu na haki ya binadamu, zote mbili anayetakiwa kufanya ni mwanadamu. Sawa. Mimi ninataka uzima wa milele ambao si wa kwangu, ni wa Mungu. Na Mungu anasema kama unawataka fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ni mimi lazima nifanye ili nipate kile ninachokitaka kwa Mungu. Lakini haya, nasema haki ya binadamu ni ipi? Manake Mungu, haki yangu ni ipi? Maana yake mimi kuna kitu ninakitaka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo tunaposema haki ya binadamu, bado binadamu ana sababu ya kufanya yaliyo ya Mungu ili apewe ile haki. Kwa neno la mwisho la kawaida sana ambalo unaweza kunielewa, tunaposema haki ya binadamu ni haki ya Mungu, maana yake ni hii: ili wewe uweze kuhesabiwa una haki ya kuurithi, ili wewe uhesabiwe ya kwamba una haki ya kuurithi uzima wa milele, ni lazima uambatane na sifa na masharti ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa na haki kama binadamu isipokuwa umefanya yale Mungu aliyotaka uyafanye. Kwa hiyo haki ya binadamu ni utekelezaji wa kile anachokitaka Mungu ukifanye. Kwa hiyo tuseme tu ya kwamba kwa habari ya haki ya Mungu, Mungu hana cha kufanya kwetu isipokuwa sisi tuna cha kufanya mbele za Mungu. Isipokuwa tu ni ile upande wa pili tu ambapo Mungu alisema ya kwamba watu wangu wakiomba mbele zangu nitawasamehe. Lakini hebu ona, tukiomba toba mbele za Mungu, maana yake ni sisi lazima tuanze kuomba toba mbele za Mungu, ndipo Mungu anakwenda kufanya hicho kitu. Vinginevyo niwatakie siku njema na Mungu awabariki sana.
Ninashukuru sana kwa ajili ya maswali haya. Ninajua kwamba wengi wanapenda kunihoji maswali mengi, wanapenda kuuliza maswali mengi, lakini pia unaweza kunitumia maswali yako kwa njia ya WhatsApp kwa namba hii ambayo nimeweka hapa chini, itajibu. Lakini pia unaweza kunipigia simu, ninaweza kuzungumza na wewe popote pale ulipo, uwe ndani ya Tanzania, maana mimi niko Dodoma. Kwa hiyo uwe ndani ya Tanzania, uwe nje ya Tanzania, unaweza kuniuliza swali lolote, nami pia niko tayari kukujibu kwa kadri ya neema Mungu atakayonijalia. Basi hivyo tutaenda na Mungu atajitwalia utukufu mbele ya safari. Niseme tu ya kwamba wengi wanafikiri mimi ni mchungaji, lakini hapana, mimi sio mchungaji, ni mshirika tu wa kawaida, lakini nimewiwa kutamka maneno ya Mungu kwa kadri ya Roho anavyoniwezesha kwa mataifa mengi, na ndio maana naamua kuweka kwenye mtandao ili ya kwamba mataifa waweze kupata ile kitu ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo uko huru kuniuliza, uko huru kusema chochote ambacho tunaamini kina utukufu mbele za Mungu, na mimi niko tayari kushirikishana na wewe kwa sababu ni mtumishi wa Mungu ambaye siku ya mwisho tunasema utukufu ni kwa nani? Utukufu ni kwa Mungu. Mungu akubariki, nikutakia wakati mzuri. Tukutane pia kwenye vipindi vinavyofuata. Lakini wakati nakwenda kumalizia, usiache kusubscribe kwenye hii chaneli yetu. Chaneli yetu ina jina Mafundisho ya Neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza kaandika hilo neno Mafundisho ya Neno la Mungu, lakini pia hata hapa unapoangalia hii video, ukiangalia hapa chini upande wako wa kushoto wa hii video unayoangalia, upande wako wa kushoto hapa chini utakuta kuna picha fulani, nimekaa juu ya kiti fulani, nimeshika Biblia. Ibonyeze hiyo picha. Ukishaibonyeza hiyo picha utaingia mahali ambapo kuna video nyingi ambazo mimi nilikuwa nimezipost na nimezipost hapo. Basi jaribu kuingia kwenye video moja moja ili uweze kujua kwamba ni somo gani umelikosa wakati bado hujagundua kama mambo kama haya yanaendelea kwenye mtandao huu wa YouTube. Vinginevyo usiache kushare kwa wengine, bonyeza hiyo alama ya share ili na wengine nao waweze kupata zaidi na zaidi. Kama wewe ulivyobarikiwa siku ya leo, tamani na wewe basi na wengine waweze kubarikiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tumia Facebook yako, tumia WhatsApp, tumia Instagram au tumia mtandao mwingine wowote kushare hicho kitu ulichokipata wewe kwa wengine, ili sasa basi ufalme wa Mungu tuzidi kuujenga kwa nguvu nyingi sana. Ni wakati wa kumwangusha adui ili Mungu asimame. Ni wakati wa kumpoteza na kumwaibisha adui ili Mungu asimame ajitwalie utukufu. Kwa hiyo wewe hujakaa na kuongea maneno mengi kama nilivyoongea, lakini umepata nafasi ya kuyasikiliza maneno haya, basi hatua yako wewe ni kushare kwa watu, na wewe utakuwa ni mtumishi wa Mungu pamoja nami katika kazi tuliyoifanya. Na Mungu akubariki sana, Mungu akutunze katika jina la Yesu. Amen.